Stori inaanzia kwenye mjengo wa kitajiri hapa. Pembeni alionekana mama mmoja akiongea kwa hasira sana. Hivyo Patrick, umekuwa kama huna mwelekeo kwenye maisha yako. Ni lini utaamua kutoka hapa kwangu uende kwenye mji wako wewe? Ilisikika sauti ya mama yake na Patrick akiongea kwa msisitizo sana. Nakwambia huu ni mwaka wa mwisho wa wewe kukaa hapa. Nataka uoe, uniletee wajukuu hapa. Tena sitaki uoe bora mwanamke, nataka atakayeendana na hadhi yetu mwanangu. Patrick alijibu, mama, yani kila siku makelele makelele, kuoa kuoa, si nitaoa tu akipatikana. Jumba lote hili kubwa, unataka niondoke niende wapi? Mimi siendi kokote nakwambia, nitabaki hapa hapa mpaka mambo yangu yakiwa sawa. Mambo yapi mwanangu? Ni nini una wewe? Ni pesa ama? Na tangu lini pesa kwetu zimekuwa shida? Basi ilipita muda, mama yake akawa hapendi kabisa vile Patrick anavyomchelewesha kupata wajukuu. Ikabidi mama yake ajiongeze. Sasa siku hiyo Patrick alitoka kazini, ili anaingia tu alitabasamu akaita mama, mama, mbona leo nyumba inanukia sana? Ili anafika jikoni tu alikutana na mdada mrembo sana akiwa anapika. Alishtuka akaongea habari. Diana alijibu, salama Patrick, karibu sana. Hapo Patrick alijiuliza kichwani, huyu kanijuaje jina? Lakini hakujali hilo. Basi waliendelea kuongea pale, lakini Patrick hakumuuliza kabisa yeye ni nani, lakini alivutiwa na jinsi alivyokuwa mrembo sana. Basi ilibidi aende chumbani kwake, na dakika chache baadaye mamake alimuita waende dining kula chakula. Basi wakiwa wanakula chakula, mamake alimwambia ukweli Patrick, unajua Patrick mwanangu, mimi mama yako ninakupenda sana. Nimekutafutia binti huyu anaitwa Diana. Nahisi atakufaa sana kwa maisha yako. Naona kabisa mnaendana. Basi walicheka pale huku wakila, na Patrick alimwambia mama yake, mama, naomba nisijibu kwa sasa kama nimekubali au nimekataa, ila kwa sasa naomba nipe muda kidogo alafu nitawajibu. Alikuwa akionyesha tabasamu la uongo kabisa, lakini kiukweli hakupenda kabisa kitendo cha mama yake kumtafutia mke. Basi Diana aliondoka pale, na baadaye usiku Patrick aliongea kwa hasira sana, mama, ni nini hiki umefanya? Kwa nini unanitafutia mke? Kwani nani amekuomba? Kila siku nakwambia nitamuoa yule nitakayempenda mimi na sio wewe. Mama, mi siwezi kufanya vile unavyotaka, nitatafuta mwenyewe. Basi jambo hilo lilimnyima raha Patrick. Hata akiwa kazini alikuwa anawaza sana kuhusu mama yake anavyomharakisha. Siku zilipita na Diana alikuwa akimsumbua sana Patrick kwenye simu kuhusu jibu lake, lakini Patrick alikuwa akimpiga kalenda tu, kila siku alimwambia nitakwambia. Basi Diana alikuwa anapata hasira sana kwa sababu Patrick alikuwa hana muda naye kabisa. Patrick alikuwa anahisi kitu kibaya sana ndani ya Diana. Diana alikuwa anapenda Patrick kwa sababu ya pesa zake tu na wala sio kingine, hakuwa na nia yoyote ile juu yake. Basi ilipita muda kidogo, Patrick akamwambia mama yake, nitaenda kwa shangazi kijijini, huko ndipo nitakapotafuta mke. Mama yake alishangaa sana, mke gani tena wakati nishakutafutia? Nataka umuoe Diana na sitaki mtu mwingine kabisa. Angalau Diana amesoma mwanangu, huko kijijini hawajui hata magari ni nini. Hii ni aibu, kamwe haitanipata kwenye familia yangu. Patrick alijibu, mama, sidhani kama huyu Diana ananipenda kweli. Wengi waliopita kwenye maisha yangu, kila mtu alinipenda kwa sababu ya pesa zangu tu na utajiri ambao tunao. Ngoja nikwambie kitu, mimi na rafiki yangu anamjua sana huyu Diana. Nilimshirikisha kuhusu yeye, akasema anamjua sana, ndipo akaanza kuniambia tabia zake. Mama, kubali ukatae, Diana yupo after money. Mama yake alibisha pale, lakini Patrick alisimamia msimamo wake. Basi siku zilizofuata Patrick ilibidi aondoke kibabe tu. Alienda moja kwa moja kwa shangazi yake kijijini aliyeitwa Baturi, kwa sababu hakutaka usumbufu wa Diana kabisa, sababu alikuwa anamsumbua sana. Mama yake alikasirika sana ise, lakini Patrick alisema siwezi kuoa wanawake wa hapa mjini, kila mtu ananipenda kwa ajili ya pesa zangu tu na si kingine. Basi siku si nyingi Patrick alifika kijijini. Shangazi yake alimpokea vizuri tu pale, wakala wakafurahi pamoja, na shangazi yake akamuuliza, Patrick, mbona ghafla huko kijijini kwetu? Kwema kweli? Ni kwema shangazi, ila nilikukumbuka sana tu, nikaona nije nikusalimie. Basi waliongeaongea pale, zikapita siku mbili tatu, ikabidi Patrick aanze kujishughulisha na kazi za sokoni. Alibeba mizigo, akawa anauzauza na vitu, basi alijishughulisha sana ise. Siku moja akiwa kwenye mishemishe, alibahatika kukutana na dada aliyeitwa Sofia. Alimsaidia kubeba mizigo, alimbebea mpaka kwao. Kesho yake pia alimuona na aliendelea pia kumuona. Basi Patrick akaanza kama kumpendapenda fulani hivi. Sasa siku moja ikabidi Patrick amwambie ukweli kuwa amempenda. Basi alimfuata akamwelezea. Alivyomuelezea tu, basi Sofia aliwaka kama moto. Hivi unavyojiona wewe unaweza kuwa na mimi? Wewe ni mbeba mizigo wa sokoni.
Marafiki zangu wote wameolewa na wanaume wenye pesa. Ingawa mimi sina pesa, ila mimi ni mzuri, hivyo siwezi kumilikiwa na wewe. Huna hata pa kuishi, unaishi kwa shangazi yako. Sofia alikuwa mbea sana, basi alianza kumtangaza Patrick kila kona. Kijiji kizima watu walianza kumdharau sana, walimchukulia poa ese. Lakini alikuwa akicheka tu, sababu hakumjua kabisa. Alijipa moyo na kufocus na kilichomleta. Aliendelea na kazi, kila siku alikuwa akitoka kubeba mizigo, basi anapitia kwa mama ntilie, anakula chakula, afu anarudi nyumbani. Sasa kwenye huo mgahawa alikuwa akiuza dada mmoja anaitwa Nora. Siku moja wakati anakula, ghafla alisikia Nora akiongea kwa uchungu sana na mteja wake. Yaani wewe kila siku unakula bila kulipa pesa yangu. Alikuwa akiongea na mkaka aliyeitwa Matayo. Alikuwa ni mlevi baraa. Matayo ni msumbufu sana. Akila chakula basi yeye hataki kulipa. Makelele ya mizozano pale yalikuwa makali mno. Akilewa tu yeye anaenda kukopa chakula kwa Nora, alafu anamwambia nitakulipa. Lakini ndio imetoka hivyo, alipi hata 100. Sasa wakati wanabishana na Nora, Matayo alimtishia kumpiga Nora. Naomba uniache niondoke, nitakupiga na kesho ushindwe kuja kuuza chakula hapa. Nishakwambia hela yako nitakulipa. Nora akawa analia sana. Lile jambo lilimuumiza Patrick, akawa anashindwa kuangalia, ilibidi aje kumwamulia. Basi Patrick alisuluhisha pale ugomvi wa Nora na Matayo akamlipa pesa yake. Ndo Nora akatulia pale, manake Nora alikuwa hataki kabisa Matayo aondoke bila kulipa hela. Basi huo ndo ukawa mwanzo wa Patrick kufahamiana na Nora. Walianza kama urafiki kwanza na bibie Nora. Mtihani wa kujifanya maskini kimaisha ulikuwa mgumu sana kwake, lakini alisema lazima nipambane tu. Moyoni mwake alikuwa ameanza kumpenda Nora, dada anayepika chakula sokoni. Basi siku moja Patrick alitaka kumjaribu Nora. Alienda kumwazima Nora pesa kidogo tu. Alisema, Nora, naomba unisaidie pesa kiasi, kuna shida imetokea na sijui hata nafanyaje. Alifanya hivyo ili aone kama Nora atakuwa tayari kumsaidia. Alitungatunga tu pale uongo ili aone kama Nora atampatia. Shida ya Patrick ilimgusa sana Nora. Basi Nora alimpatia Patrick 15,000 ili angalau imsaidie kwenye shida yake. Alifurahi sana, lakini Patrick alipanga kuirudisha kwa njia nyingine tu. Basi siku zilipita pale. Siku moja Patrick alikuja mgawani kwa Nora, akamwambia, naomba nisaidie chakula Nora, leo sina pesa kabisa. Nimefanya kazi lakini sijala, naona njaa sana. Basi Nora alimsaidia Patrick, na Patrick moyoni alikuwa ameshamchagua Nora. Alipendezwa sana na moyo wake ukarimu kwa kila mtu. Na baadaye jioni Patrick aliomba kukutana na bibie Nora. Ndipo basi walipendana sana na wakafahamiana sana. Basi zilipita siku na waliendelea kupendana sana. Sasa tukirudi huku upande wa pili mjini huku, ilibidi mama yake amtume kijana wa ofisini kwao anaitwa James. Alitaka aende mahali alipokuwa Patrick ili amrudishe nyumbani kwao. Mama Patrick hakupendezwa kabisa na uamuzi aliochukua mwanae wa kwenda kutafuta mke kijijini. Basi ilibidi James afunge safari na kwenda kijiji ambacho Patrick yupo. Sasa James aliondoka na gari zuri sana na akafika kijijini. Ile anafika tu basi watu wakaanza kumshangaa sana, maana yake alikuwa amependeza mno. Walikutana na Patrick pale na alimwambia, mamako anataka urudi nyumbani kwenu wewe, lakini Patrick alibisha. Basi ilibidi James akaekae kidogo tu pale huku akimsikilizia mshikaji kama atakubali warudi wote. Lakini James hakuwa na akili kabisa. Basi alianza kufanya mambo ya ajabu pale kijijini. Alitaka ajionyeshe kuwa yeye ndo mwenye pesa sana, unaambiwa aliishi maisha kitajiri sana. Sasa ilibidi Patrick amfuate James na alimwambia, James, naomba urudi nyumbani, hapa sio mahali sahihi wewe kuwepo hapa. Lakini kabla ya hapo, ile siku ya kwanza James anafika, Patrick alikuwa ameshamwambia mahusiano yake yeye na Nora. Basi James aliokota simu na akampigia mama yake Patrick. Mama, Mishe sidhani kabisa kama itafanikiwa hii. Patrick tayari yupo kwenye mahusiano na binti mmoja wa huku. Ilibidi mama yake Patrick amwambie, naomba tumia akili yako ya ziada. Wewe sio mjinga, nimekuamini sana ndio maana nimekutuma huko. Naomba mchomoe huyo binti kwenye mikono ya Patrick. Sitaki laana mimi. Siku zikapita pale na James alipanga kumdanganya Nora na pesa zake ili amwachanishe kwa Patrick. Alikuwa akimletea Nora nguo, zawadi, hata kumpa pesa. Lakini Nora hakuwa kabisa anampenda. Sasa kuna wale ambao wa kijiji wale wakapeleka habari kwa mama yake Nora. Kuna kijana kutoka mjini anampenda mwanao, anaonekana ni mwenye pesa sana. Kwa ufupi tu, anataka muoe mwanao Nora. Basi mama Nora alifurahi sana. Yaani akishasikia pesa tu anachanganyikiwa. Usiku alimuita Nora na akamwambia, yaani leo nimepata habari zako, umenifurahisha sana mwanangu. Yaani wewe una akili sana kuliko hata hao dada zako. Kutwa nzima kunipigiza makelele tu. Mwanangu, unaenda kuniheshimisha mimi mama yako. Maisha yetu yanaenda kubadilika. Lakini Nora ni kama alikuwa hamuelewi vile. Mama, mbona sikuelewi? Ni nini unamaanisha? Nyoosha maelezo.
Wewe si kuna kijana mwenye pesa kutoka mjini anakuja kukuoa au sio? Hapo hapo Nora aligundua kuwa ni James. Mama, unasemea yule James? Ndiyo mwanangu, nimefurahi sana yani. Ah, mama, mimi siwezi kuolewa na huyo kijana, simpendi, mimi nampenda Patrick. Mama yake alisimama kwa hasira sana. Hivi wewe una akili kweli? Yaani yule Patrick mbeba mzigo sokoni ndo akuchanganye? Ana nini hasa cha kukupa wewe? Yaani Mungu katusaidia tumepata mkwe tajiri, wewe unataka kumwachilia aende? Hapana, kwa hilo sitakubali kabisa, na sitaki kusikia hizo habari za huyo Patrick mpumbavu. Lazima utaolewa na James ili abadilishe maisha yetu. Basi mama Nora ilibidi kesho yake mapema sana amtafute James. Alimtafuta James pale, wakaongea. James akawa anamwahidi ahadi za uongo tu kwamba atakuja kumuoa mwanae. Basi mama Nora aliona shangwe tu, wakaongeaongea pale na baadaye wakaachana. Basi siku zilipita na Nora akamwambia Patrick kuhusu mama yake anavyomsumbua ili yeye aolewe na James. Lakini Patrick alikuwa ashagundua mchezo mzima. Patrick alihisi kuwa James ametumwa haya na mama yake kuja kumharibia ili akamuoe Diana kule mjini. Patrick alimwambia Nora, kama unanipenda mimi usiogope kitu chochote kile. Patrick ilibidi amfuate James kwa hasira akamwambia, we James, hicho mlichokipanga wewe na mama yangu hakitafanikiwa. Naomba ufanye uondoke. Unanijua siongeagi vitu mara mbili mbili. Tena nakuomba ukae mbali na Nora kabisa, hakuhusu kwa kitu chochote kile. Mimi yule ndio mwanamke niliyomchagua. Mtake mtamkubali, msitake mtamkubali. Naomba uondoke leo leo, sitaki kukuona huku. Ilibidi James aondoke baada ya kuona ameshindwa kazi aliyotumwa na Dorini pamoja na mamake Patrick. Isitoshe pia Patrick amemfukuza kabisa. Basi aliamua kuondoka. Alipofika mjini aligombezwa sana na mamake Patrick, lakini walipanga njama nyingine. Ilipita kama miezi mitatu hivi, basi huku nako kijijini walipata majanga aisee. Kwa kuwa Nora alikuwa anafanya kazi ya kuuza chakula, siku moja akiwa anarudi nyumbani, ghafla alipata ajali mbaya sana. Walimpeleka hospitali ya kijiji, lakini hakuwa na huduma nzuri. Sasa habari zikamfikia Patrick aliyekuwa sokoni kubeba mizigo. Ili anapata habari tu, alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye hospitali hiyo ndogo. Alijisemea moyoni, siwezi kumwacha Nora yangu anakufa hapa. Basi huwezi amini, kijijini huwa kuna taksi za kukodi na wanaokodi ni watu wenye hela tu. Basi alikodi taksi na alienda moja kwa moja mpaka kwenye hospitali kubwa sana ili ampatie Nora matibabu. Ilibidi akiwa njiani alichukua simu ya Nora akampigia mama yake Nora. Mama, Nora amepata ajali, naomba ufanye uje. Basi alimwambia pale ni wape walipo ili mama yake Nora aweze kuja. Hali ya Nora ilikuwa ni mbaya sana, ilibidi amwaishe hospitali. Mama Nora alikasirika sana aliposikia Nora yupo na Patrick. Ilibidi kwa hasira amfuate huko huko. Kina Patrick walifika na Nora alianza matibabu. Baadaye kidogo mamake Nora alitokea akiwa na hasira sana, lakini alipofika mlangoni aliona mazingira ya hospitali mazuri sana, na moyoni alisema aliyefanya yote haya atakuwa ni James. Alijivunia sana uwepo wa James kwenye maisha ya Nora. Uzuri ile anaingia tu hospitali akakutana macho kwa macho na James. Basi hasira ilibadilika kuwa furaha. Akamwambia, umemruhusu vipi Patrick kuja hapa na Nora? Basi James ilibidi ashangae kidogo, maana hakuwa anajua kama Patrick na Nora wapo hapa. Ilibidi azugezuge tu, mama, si unajua mimi nipo kazini, kwa vile tulikuwa tunafahamiana na Patrick, basi nilimwambia nisaidie tu kumleta. Lakini pole sana mama, hali ya Nora itakaa sawa, nipo hapa kuhakikisha napona kabisa. Basi hapo hapo ilibidi amtafute Patrick. Alienda kwenye hodi na alimkuta Nora akiwa amepata majeraha, amelala pembeni na Patrick alikuwa amekaa pembeni. Punde kidogo na mamake Nora naye akatokea. Alimwangalia Patrick kwa hasira sana. Nani aliyekuambia uje na mwanangu hapa? Nilishasema sikutaki wewe, namtaka James. Basi akiwa anaongea alitokea daktari mmoja akawa anaongea na Patrick. Akamwambia, bosi, kila kitu tumeshafanya sawa na James atakuja kufunga majeraha yaliyobakia. Mama Nora alimwangalia yule daktari akacheka kwa dharau, eti bosi. Ana ubosi gani hapa? Hata hela ya kula inamshinda. Yule daktari ilibidi amwambie, huyo unayemsema vibaya akiamua wewe na mwanao msitibiwe hapa, mnaondoka. Kiufupi huyo ndo mmiliki wa hospitali hii. Kumbe bwana Patrick ndo mmiliki wa hospitali kubwa sana hapa mjini. Hospitali hiyo aliachiwa urithi na baba yake ambaye ameshafariki miaka ya nyuma kidogo. Mamake Nora alikataa, alimuona huyo daktari kama amechanganyikiwa. Nahisi wewe utakuwa umechanganyikiwa. Alicheka kwa dharau sana. Sasa tukirudi upande wa pili, basi mama Patrick alikuwa amepata taarifa kwamba Patrick yupo hospitali, basi ilibidi aje hapo hapo. Sasa wakiwa ndani ya chumba cha hospitali, mama yake Patrick alitokea na akamkumbatia mwanaye huku akisema, Patrick mwanangu, nimekukumbuka sana, huku akilia. Akamwambia, najuta kutokukubali mawazo yako. Yule Diana alikuwa ni shetani.
Kumbe alikuwa akitafuta kwetu utajiri tu.
Amenidhulumu Diana, Diana amenidhulumu. Diana ameiba nyumba yetu ile ya mjini ya ghorofa.
Na ameiba fedha benki shilingi milioni 100, na sasa sijui yupo wapi, hakuna namba yake inayopatikana. Patrick aliamka kwa hasira. Kwa nini ulimpa vitu vyote hivyo mama? Nisamehe sana mwanangu, nilimpa vitu vyote hivyo nikiwa na uhakika wa wewe utakuja kumuoa, na alinilazimisha sana, mimi sikujua. Alijiaminisha kuwa utamuoa na mimi nilimwamini. Akiwa analia kwa huzuni, alimwangalia sana Patrick na akauliza, mbona uko hapa? Kwa nini uko hapa? James alinipa taarifa kwamba upo hapa. Akamwambia, yule mwanamke niliyempenda alipata ajali mama, ndio maana tupo hapa. Alimwangalia Nora sana huku akilia kwa uchungu. Basi hapo alimwamuru James na madaktari wengine kuongeza huduma kwa Nora mpaka apone. Yaani James alikuwa akiamrishwa tu kama kibaraka. Mama Nora alizidi kuchanganyikiwa sana, alikuwa anashangaa, haamini kabisa kilichokuwa kinatokea mbele yake. Moyoni alijisemea, kumbe James si kitu. Alijuta akasema, ama kweli usimdharau usiyemjua. Basi pale pale na yeye alianza kulia akasema, naomba msamaha sana kwa dharau zote nilizoonyesha mbele yako Patrick. Alimwomba sana msamaha Patrick na Patrick alimsamehe. Basi Patrick alimtambulisha mama Nora kwa mama yake na wakafahamiana. Na hapo ndo inakuwa mwisho kabisa stori yetu. Tafadhali tuandikie maoni yako. Ungekuwa wewe ni Patrick, ungemsamehe mama Nora au ungempotezea aendelee na maisha yake ya kupenda pesa? Usiache kutufuatilia, channel ni moja tu, My Laboratory. Subscribe kama bado, usisahau kulike pamoja na kushare. Akaunti yetu ya TikTok inaitwa My Laboratory. Usisahau kutufollow na huko pia. Tukutane tena.